Akitujuza tu kuhusiana na mswada wa watu wenye jinsia tata almaarufu intersex na kuzungumzia baadhi ya masuala ya maslahi yanayozunguka watu wanaozaliwa na maumbile hayo. Sasa tuvuke moja kwa moja kwenye kaunti ya Nyeri ambapo wadau kwenye sekta ya elimu wameendelea kuibua hisia tata kuhusiana na kuchelewa kwa fedha za ufadhili wa masomo, wengi wakihisi hilo huenda likadidimiza harakati za kuendeleza masomo kwenye shule za upili na vile vile shule za msingi. Tuvuke moja kwa moja huko tuungane na mwenzangu Clement Masombo aweze kutujuza baadhi ya hisia za wakazi wa eneo hilo kuhusiana na fedha za ufadhili wa masomo.
Naam, shukrani sana Hadia. Kweli katika kaunti hii ya Nyeri nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu ambao walikuwa wananieleza kwamba kucheleweshwa kwa kutoa zile fedha za kufadhili masomo katika shule za upili sana sana kumeathiri pakubwa operesheni pale katika zile shule, na wanasema kwamba kumekuwa hadi na tishio la kwamba huenda shule zikafungwa iwapo serikali haitaharakisha kutoa zile fedha ambazo inastahili kutoa kutuma pale shuleni, ndio ndiposa masomo yaendelee. Na jana pia tulimsikiza waziri wa fedha, waziri wa masomo, waziri wa elimu Profesa Ezekiel Machogu akisema kwamba wataharakisha kama serikali kutoa zile fedha. Lakini sio sekta ya elimu tu ambayo imeathirika, vile vile tumeshuhudia ripoti zikionyesha kwamba hata ile bima ya kitaifa ya huduma za afya NHIF pia imeathirika, inadai serikali mabilioni ya fedha. Ule mpango wa kutoa fedha kwa wazee maarufu kama Inua Jamii pia umeathirika, serikali haijatoa fedha. Jana tulikuwa tukizungumza na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ambaye anasema kwamba kama serikali za kaunti hawajapata mgao wao wa fedha wa kutoka mwezi Aprili, mwezi Mei na vile vile mwezi Juni. Kumbuka kwamba mwaka wa fedha wa 2022 2023 umebakisha siku chache tu kabla ya kukamilika, na jinsi fedha zinavyozidi kuchelewa kutolewa kwa serikali za kaunti kunazidi kuathiri pakubwa utoaji wa huduma katika serikali za kaunti vile vile. Na kwa sasa nipo katika eneo la Kiamariga, eneo bunge la Mathira, kaunti hii ya Nyeri, na nataka nizungumze tu na baadhi ya wakazi hapa watoe maoni yao, hasa pia ikizingatiwa kwamba leo ndio ile siku ambayo ule mswada wa fedha wa mwaka 2023 utakuwa unawasilishwa bungeni kwa kusomwa mara ya pili, na kisha baadaye wabunge watakuwa wakiupigia kura iwapo watapitisha ule mswada ama watauangusha. Nataka nizungumze na baadhi ya wakazi wa hapa eneo la Kiamariga, eneo bunge la Mathira. Tuanze nawe ndugu, unasemaje kuhusu hali ilivyo kwa sasa, ule mswada wa fedha ya mwaka 2023 na vile vile kucheleweshwa kwa fedha serikali kuu kutoa fedha kuleta hadi katika serikali za kaunti? Uanze na jina lako.
Mimi naitwa Weru ama Firirida. Mimi mkazi wa Kiamariga. Kusema kweli serikali haijatupeleka vizuri. Imetufinyilia kutoka serikali vile ilikuwa ya kwanza na hii sasa yenye iko, tunasema hata heri yenye ilikuwa kushinda yenye iko saa hii, sababu walituahidi wakiingia after 100 days mambo itashuka, lakini vile tumeona mambo imeenda juu, hakuna hata kitu moja imeshuka na hakuna hata kitu moja imebadilika, yote imeenda juu, hakuna kitu yenye imeshuka kutoka vile walituambia itashuka. Saa hii hata ni mwaka inaenda kuisha na hakuna kitu mabadiliko yoyote. Mabadiliko yenye tumeona inaenda juu. Hata vile tunaona hii bodaboda saa hii, mimi niongelee mahali niko saa hii. Sasa hii sekta ya bodaboda kwa miaka 5 itakuja, watakuwa napeana hadithi. Tulikuwa tunabeba kwa sababu saa hii tunaenda kuisha. Sababu ukipandishia mteja bei, yeye anasema mimi siendi na hiyo bei. Na kitambo alikuwa anaenda juu mafuta nayo ilikuwa chini. Lakini saa hii wanasema bei ya mafuta itapanda kulingana saa hii na tax wamepandisha kutoka 8% to 16. Sasa itapanda. Na saa hii hawaendi saa hii na iko 184. Saa hii ikipita tutapata wateja kweli? Sasa hapo ndio swali iko. Sasa halafu sinaona hii kazi itaisha. Hakuna ingine. Hii ni kuisha, inaisha. Miaka 5 inakuja, tutakuwa tunasema tulikuwa tunabeba na boda. Sasa hakuna ile walikuwa wanasema ati wanatoa ajira kwa vijana. Hii ni kumaliza, wanamaliza. Hakuna kitu wanaleta.
Okay. Sawa, shukran sana. Nataka nizungumze nawe pia utueleze jina lako na unahisi vipi kuhusiana na jinsi hali ilivyo kwa sasa na hasa kuhusiana na ule mswada wa fedha wa mwaka 2023 unaitwa Finance Bill of 2023.
Naitwa Simon, mi huwa nabeba na bodaboda hapa Kiamariga. Kusema ukweli, tukiangalia mambo ya mafuta, saa hii mafuta iko juu na tunasikia kwamba hii finance bill ikipita bado mafuta itaendelea kuwa juu. Sasa ndio tunauliza hii serikali, walituambia tu wakiweka Biblia chini mambo itachuka. Sasa tunaona tu vitu zinapanda. Kama tukiangalia kitambo, hata kama mafuta ilikuwa bei kidogo tu, ilikuwa na subsidy. Walikuja wakatuambia ati subsidy ilikuwa inanufaisha watu wachache na ndio wakaiondoa. Saa hii gharama ya maisha imepanda sana, mafuta ndio kila kitu. Kama saa hii wakipandisha na unga bado walisema wameteremsha, bado tunanunua na huku ni 240 to 50, walisema watateremsha. Saa hii mafuta ikipanda, si bado unga itaendelea kuwa juu? Saa hii tunasikia akisema ati watatuletea nduthi ya stima, ati ya kuchanji, ati tutaacha nini kutumia mafuta. Ukiangalia vizuri saa hii stima iko juu, hata ukiletewa hiyo ya kuchaji na ujue hiyo nduthi ya kuchaji ina cost 180. Sasa tutatupa hizi tuko nazo, watupatie pesa ndio tununue zingine, ama sijui watafanya nini. Lakini kusema ukweli, maisha iko juu. Ile matumaini tulikuwa nayo kwa hii serikali ni kama imedidimia, na hii finance bill ikipita, sisi tumeicha. Hiyo si ati ya kunufaisha Mkenya, hiyo ni mnyama. Hiyo finance bill ni mnyama tayari, sisi tutakuwa tumeisha.
Si ati tunasema hivyo tukiwa Kisumu.
Sasa.
Okay, sawa, shukran. Unasemaje ndugu eti?
Sisi hatusemi hivyo tukiwa Kisumu, tuko hapa Mathira, Mathira hapa. Sasa hivyo unaona, sasa unaona kama unga huko ni 240, sukari ni 200, chumvi ni 25. Kenya kalikuwa kanatoka 20. Hakuna kitu imeshuka, kitu imepanda. Maisha saa hii sasa inaenda juu. Saa hizi nduthi zikikuja zilikuwa wakati wa Kibaki zilikuwa zinatoka 70. Yenye ilikuwa na bei kali ilikuwa inatoka 90. Saa hii sasa enda kwa boxer utanunua na 170, 190. Sasa hii sasa ni 150. Tumeelekea wapi?
Sawa sawa, shukran. Bila shaka hayo tu ni maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi wa eneo bunge hili la Mathira, kaunti ya Nyeri, ambao wanasema kwamba hawajaona sababu yote ya kutabasamu kufikia sasa, hasa baada ya serikali hii ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya karibia mwaka mmoja sasa. Lakini pia tutakuwa tukisubiri matokeo ya pale bungeni, jinsi wabunge watakavyokuwa wakipiga kura kuhusiana na ule mswada wa fedha wa mwaka 2023, iwapo wataupitisha ama utafeli mswada wenyewe. Lakini tutazidi pia kuzungumza na baadhi ya washikadau kutoka sekta mbalimbali, tusikize nao wanasema vipi.
Asante mwenzangu Clement Masombo kutoka kwenye kaunti.